Kenya imejiunga rasmi na benki ya uwekezaji wa miundombinu ya bara Asia AIIB kama mwanachama anayelipwa kikamilifu. Rais William Ruto aliyekuwa katika makao makuu ya benki hiyo alisema wanachama huo utawezesha nchi kupata ufadhili wa masharti nafuu kwa ajili ya mipango muhimu ya maendeleo. Rais alitaja miundombinu, juhudi za mabadiliko ya hali ya anga, mawasiliano, ushirikiano wa kikanda na miradi ya programu zinazowezeshwa na teknolojia kuwa ni fursa za ufadhili. Wakati huo huo, kwenye mkutano mwingine, mjadala wa kuendeleza barabara ya reli ya SGR hadi sehemu za mashinani na pia upanuzi wa barabara kuu ya Rironi Summit hadi Malaba ni baadhi ya miradi inayopewa kipaumbele kwenye ziara ya ujumbe wa Kenya kwenye msafara wa Uchina.
China wishes to take the opportunities presented by the summit to further align our development strategies and take our comprehensive strategic and cooperative partnership to new heights.
And I want to thank you for the conclusion of the program on Kenya's rural roads, the intelligence transport system that has now been concluded, and the progress that has been made.
Bado tukiendelea mtazamaji, ni afueni kwa zaidi ya vijana 400 kutoka eneo bunge la Funyula kaunti ya Busia baada